Na mtazamaji wa Umela Media, sauti hii inasikika mara baada ya kuwa historia imewekwa kwa upande wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars pale nchini Algeria. Stars inaweka rekodi mpya barani Afrika kwa kufuzu michuano ya AFCON mara baada ya kuwa mtanange kati ya Algeria vis-a-vis Tanzania, dakika 90 zikitamatika kwa Stars kuweza kulinda suluhu na hivyo kujiokotea point moja ambayo imeifanya kufikisha pointi zinazowaruhusu kufuzu michuano ya AFCON, huku Uganda wao wakibaki nyuma. Sasa mara baada ya mtanange huo kuwa umekamilika, mchambuzi wa soka lakini vile vile mtaalamu kwenye masuala ya soka anafahamika kwa jina la Biko Scanda, kwenye ukurasa wake wa Instagram @Skanda24 ameweza kuandika ujumbe ambao anataka watu waendelee kuamini ni kwa nini yeye kila siku amekuwa akihamasisha sana wachezaji wazawa kupewa kipaumbele kuliko kawaida. Na amesema kwamba mfano mzuri wa wachezaji wazawa ambao wamechapa kazi ni pamoja na Kibu Dennis pamoja na wachezaji wote wa timu ya taifa ambao jana kwa asilimia kubwa walikuwa ni wale wanaocheza kwenye ligi ya ndani, namna ambavyo walionyesha kiwango cha hali ya juu. Sasa Scanda anataka wale wote ambao walikuwa wakimdharau Kibu Dennis kwanza muombe msamaha. Anasema kwamba wote mliowahi kumzomea Kibu Dennis mnapaswa kumwomba msamaha. Jasho alovuja leo kwa bendera ya nchi hii halitosahaulika maishani mwangu. Yule tapeli bingwa la kufeli aliwahi kumkejeli mno homeboy Kibu, lakini leo amekuwa sehemu ya mashujaa na anakwenda kucheza AFCON. Hongera kila Mtanzania. Nadhani sasa mmeelewa kwa nini huwa anasema homeboys lazima wacheze, sababu ni hii. Kibu anacheza, Baka, Nondo, Job wanacheza, Mzamiru anacheza na Bajana anacheza na uwezo upo. Tukiacha kasumba ya wageni na kuwapigania wazawa katika ligi yetu, hizi AFCON itakuwa kawaida. Leo kila mchezaji kavuja jasho la kweli, kavujia jasho taifa lake, na kubwa zaidi wachezaji wetu wameimarika sana kimbinu. Mtazame Baka, Mzamiru, Miroshi na wengine, yani wapo proper kabisa na wameweza kucheza mchezo kiume. Sasa tumekomaa na bendera yetu inapata hadhi. Huo ni ujumbe wa kwake Biko Scanda kwenda kwa mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa hawazielewi harakati zake za yeye kupambania wachezaji wa kizawa. Taifa Stars, hongereni sana kwa kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tukutane tena AFCON 2024 Ivory Coast.